KMC ni kama wacheki na wowote hivi.
Ligi yetu imekuwa na ushindani na imekuwa
JKT Tanzania walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Young Africans. Ni matukio ambayo of course yamestaajabisha wengi.
hakuna, yani ulikuwa uoni kama Young Africans wakipush kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza.
Bado wanatudhihirishia kwamba mpira ni mchezo wa maajabu.
Kulikuwa hakuna maajabu ya aina yoyote. Fountain walitengeneza nafasi nyingi sana, wao ndio walishindwa kuzitumia.
Kuna consistency ya kocha wa klabu ya FC Barcelona Hansi Flick mpaka sasa hivi inavyoonekana ni kama kizazi chake kimeanza kumlipa hivi.
Kuja Hansi Flick msimu wake wa kwanza tayari ameshawapa taji tayari.
Lionel Messi tumeona kauli ya nyota wa klabu ya wa timu ya taifa ya Ivory Coast wa zamani Yaya Toure kusema kwamba yeye kwake yeye GOAT wa muda wote, great of all times ni Lionel Messi.
Unajua hiyo ni subjectivity, maoni ya mtu yoyote kusema mtu fulani ni bora, hiyo ni subjectivity, na huwa siku zote huwa sipendi kujali hayo maoni.
Bana, ni siku nyingine tulivu kama ilivyo ada, basi tunakutana hapa hapa katika Sports Recap tujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutoka hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani tutajikita kuangazia michezo ya NBC Premier League ambayo imechezwa, lakini kubwa zaidi ni KMC pale katika uwanja wa KMC Complex, KMC wakimlaza Singida Black Stars kule nyanda za juu kusini, Ken Gold nao wamewazamisha Fountain Gate FC, lakini pia kule katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya JKT Tanzania kuna mbabe. Lakini huko barani Ulaya tutagusia performance ya kocha wa klabu ya Barcelona Hansi Flick na namna ambavyo yeye anaenenda katika michezo yake. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kepo Benedicto ambaye yeye atahakikisha kwamba anakupa uchambuzi wa haya yote ambayo tutajadili kwa siku ya hii leo. Karibu. Sasa tumerejea rasmi katika uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani, tukijikita katika michezo ya NBC Premier League. Bana, KMC katika dimba la KMC Complex pale KMC walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Singida Black Stars. Bana, KMC ni kama wacheki na wowote hivi.
Yeah, of course unajua wakati mwingine tunapozungumza ligi yetu NBC Tanzania Bara iko katika nafasi ya tatu kwa ubora, ya nne, yes, ya nne kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo unapata ile ladha halisi ya namna ambavyo timu zinashindana. Yes, KMC ambao walikuwa wanaonekana ni sio timu ya kuweza kuisumbua Singida Black Stars ambao wamefanya usajili mkubwa sana dirisha dogo. Wameongeza majina makubwa sana, though walikuwa na kikosi kikubwa pia kabla hata hawajafanya maingizo kwenye dirisha dogo, lakini wamekwenda mbele ya KMC wamepata wakati mgumu. Kwa hiyo inakupa tafsiri kiasi gani ligi yetu imekuwa na ushindani na imekuwa kwa Singida Black Stars wanapoteza ile sifa ya kupambania ubingwa. Kwa hiyo actually ambayo ile spirit ambayo walikuwa nayo mwanzo inapotea kwa sasa.
Ambao walikuwa na mwanzo.
Na hiyo nilitaka kuzungumza mara kadhaa namna ambavyo waliachana na kocha wao kwa maana ya Patrick Aussems Uchebe. Sikuona kama kulikuwa na namna yoyote yani ambayo ilipelekea sana kuachana na Uchebe.
Kuachana naye.
Hivi vitu watu hivi hawawezi kuvizungumza kwa sasa, lakini kiuhalisia hivi vitu vinawaathiri moja kwa moja. Wamemleta mwalimu mpya, hajadumu sana, ameondoka, ameenda ndani ya klabu ya Yanga. Leo anatafuta mwalimu mwingine. Kwa hiyo hizo wanapitia walimu tofauti, mini tofauti, unawapa wakati mgumu wachezaji kuweza kukaa kwenye mfumo husika. Singida Black Stars hawana za kusema ile identity ya mpira wao. Unajua watu wanajisaulisha. Singida hawana identity ya mpira wao. Maana yake ni nini? Kila mwalimu atakayekuja itabidi atengeneze identity ya club kwenye falsafa mpya.
Na falsafa yake mpya.
Kwa hiyo kwa namna nyingine wanapitia wakati mgumu, na hii hiyo funzo kwao, kwa sababu mimi Singida nilikuwa naona kama ni timu ambayo inaenda kutoa upinzani kwenye kupigania ubingwa wao na Azam FC, lakini kwa sasa wao na Azam FC ni timu ambazo unaziweka zinashindania nafasi ya tatu na ya nne, sio ubingwa tena.
Sahihi.
Kwangu mimi nimeshawatoa, kwa sababu unajua timu zenye kupigania ubingwa zina tabia fulani fulani, hasa hasa zinapocheza. Yaani at least ukicheza michezo ya away hii, at least umekosa sana, basi ambulia sare, rudi ukajipange ukiwa nyumbani. Kwa nadhani kwangu mimi Singida ya walistahili. KMC walikuwa bora sana katika mchezo ambao wao walikuwa katika dimba la nyumbani.
Sawa, lakini pia mchezo mwingine ulichezwa pale katika dimba la Meja Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam ambapo JKT Tanzania walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Young Africans. Ni matukio ambayo of course yamestaajabisha wengi mpaka dakika 90 sare ya 0-0. Hii ina maana gani katika football ya Tanzania pia?
Kama uliuangalia mchezo kulikuwa hakuna cha kustaajabisha kwa sababu ukiondoa matukio ya chances za wazi ambazo Yanga walizipata kama ambayo Clement Mzize aliipata, unaweza kusema kwamba hakuna, yani ulikuwa uoni kama Young Africans wakipush kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini ulikuwa uoni? JKT Queens, kocha Ahmed Ali aliweza kuitengeneza timu yake kwa namna ambayo ukiangalia kwenye eneo la defense na kwenye eneo la kiungo kulikuwa na kazi nzuri sana ambayo wao walikuwa wanaifanya.
Mm.
Kuna yule beki huyu anaitwa Nangwi, sijui kitu kama hicho, amefanya kazi kubwa sana jana katika eneo la ulinzi la JKT Tanzania.
Mm. Yule last man. Mm.
Lakini unaweza ukawasifu JKT ambao wamekuwa wakicheza na Magiants wakiweza kuwa control. Unaweza ukakumbuka Simba walipata shida sana hadi goli la penalti linapatikana.
Mm.
Kwa ni aina ya timu ambayo kimsingi inajua namna gani ya kucheza na timu kubwa. Na kocha Ahmed Ally mara zote amekuwa ni mwalimu ambaye anajua kuitengeneza timu yake iwe compact kiasi gani kwenda kupambana na hawa Magiants.
Mm. Mm.
Ahmed Ally ndo ambaye aliwapa shughuli sana Simba msimu uliopita akiwa na Prison akiifunga Simba katika dimba la Jamhuri Morogoro.
Mm.
Huyo huyo Ahmed Ally ndiye ambaye aliwapa Simba pia msimu huu mtihani mgumu sana pale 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 Mbweni pale, na Simba akambulia goli la penalti kwa dakika zikiwa zimeenda.
Mm. Isamuhyo. Mm.
Kwa kwangu mimi naamini miongoni mwa timu ambazo zinatoa upinzani mkubwa ni JKT Tanzania. Of course walifanya kazi kubwa sana, walistahili.
Mm.
Young Africans walishindwa kufanya kila kitu cha kuweza kuifungua JKT. Walikuwa compact sana katika maeneo yao.
Mm. Basi kwa mantiki hii inamaanisha kwamba vita ya ubingwa bado ni mbichi sana.
Of course vita ya ubingwa kati ya Simba na Yanga bado mbichi sana, kwa sababu bado kuna mechi nyingi.
Mm.
Yanga na bado ana mechi nyingi mbele ngumu.
Mm.
Ana mechi na Singida ambayo licha kwanza itachezwa nyumbani, ana mechi na Azam, ana mechi na Simba, labda ni timu ambazo unaweza ukazitaja zinaweza zikampa ugumu.
Mm.
Kwa of course bado ligi bado mbichi sana.
Mm.
Hajaenda Tanzanite kwa raha ambao bila shaka tunaamini kama tension watakuwa nayo kama tunacheza na Simba Fountain Gate atampa wakati mgumu pia.
Mm.
Kwa bado safari ya ubingwa bado sana kwa timu zote mbili. Labda Simba ambaye kwenye michezo iliyosalia kwa maana 13, michezo mitatu pekee ndo anacheza away.
Mm.
10 yote iliyosalia anacheza nyumbani. Kwa hiyo labda kwake Simba inaweza ikawa nafuu ya aina hiyo, lakini still unaweza kusema bado lolote linaweza likatokea.
Sawa, lakini pia kule nyanda za juu kusini pia Ken Gold walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Fountain Gate FC. Ni kama bado wanatudhihirishia kwamba mpira ni mchezo wa maajabu. Fountain Gate FC mara baada ya kumbania Simba anaenda ugenini anapoteza kwa idadi ya mabao 2-0. Hii ina maana gani?
Yes, hata kama ni mpira ni mchezo wa maajabu, lakini ukiangalia mchezo kati ya Fountain Gate FC dhidi ya Ken Gold kulikuwa hakuna maajabu ya aina yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Fountain walitengeneza nafasi nyingi sana, wao ndio walishindwa kuzitumia. Lakini nilikuwa napenda ile wanavyo react Ken Gold kwenye kushambulia wakitoka eneo la katikati.
Mm.
Angalia goli la kwanza ambao penalti inapatikana baada ya golikipa kucheza mguu wa mshambuliaji.
Mm.
Unaona namna ambavyo wali create lile goli. Kwa hiyo ule utulivu ndio ulikuwa unakosekana ndani ya Ken Gold kwa unaweza kusema kwa mzunguko uliopita. Kwa hiyo uliona Ken Gold ambayo inaweza kutazama, inaweza kutengeneza nafasi, inaweza kukimbia kwenye space.
Mm.
Jana ukiangalia kwa upande wa Fountain Gate, wao walijitahidi kufanya kila kitu kwenye baadhi ya matukio, lakini finishing ndio ilikuwa mbovu.
Mm. Mm. Tatizo.
Jana Kiimbo alikuwa na performance nzuri sana, lakini finishing ndio ilikuwa mbovu. Kwa mimi nadhani pengine labda walitumia energy kubwa mbele ya Simba, unajua walicheza mechi ya Simba kwa energy kubwa, hii kidogo wamepunguza energy, lakini pia ni tatizo kubwa sana la hizi timu za kati.
Mm. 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 Sahihi. Mm. Mm.
Ku maintain ile tension ya mchezo inakuwa ni ngumu sana. Wanasema ukitaka kujua tabia za timu za kati, za madaraja ya kati, tafuta zikiwa zinacheza zenyewe kwa zenyewe, huwezi kuona ile spirit ya kupambana ikiwepo, lakini zinapokuwa zinacheza na timu za daraja la juu, basi unaweza kuona kuna kitu cha ziada wanakifanya.
Mm. Kuna baadhi ya timu ndo zinabania. Mm. Mm.
Kwa kwangu mimi naweza kusema Ken Gold walistahili kwa sababu Fountain walipata nafasi, walishindwa kuzitumia.
Mm.
Yes.
Sawa, pengine kukosekana kwa golikipa namba 1 wa Fountain Gate FC John Noble pengine imeleta athari yoyote kwa Fountain Gate kupata hichi ambacho amekipata?
Ya, unajua toka Fountain waache kumtumia Fikirini Bakari ambaye amerudi kwenye timu yake ya Singida Black Stars, bila shaka ametolewa kwa mkopo Tabora United.
Mm. Mm, Tabora.
Yes.
Kitu ambacho mimi nataka nikikumbushe kitu kidogo. Toka ameondoka Fikirini Bakari, John Noble ndo alikuwa anatumika kama golikipa namba 1.
Golikipa namba 1.
Licha ya Ibrahim Parapanda kujoin kikosi kwa wakati wa dirisha dogo, lakini John Noble ndo alikuwa ni golikipa ambaye namba 1 kwenye timu. Lakini alivyokosekana baada ya kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita, unaona kabisa mwalimu alikuwa hana namna, kwa sababu kama kulikuwa kuna golikipa mwingine ameanza kumpa changamoto, manake kulikuwa na wakati mgumu pia kwenye eneo la lango. Kwa kulikuwa hakuna option ni kuanzisha ambao wapo. Kwa nadhani ni changamoto pia ambayo wao Fountain Gate, lakini pia na mwalimu Robert Matano ameipitia.
Sawa. Na kwa taarifa hiyo tunahamia katika uga wa kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo kupitia hapa hapa Sports Recap. Lakini kuna consistency ya kocha wa klabu ya FC Barcelona Hansi Flick mpaka sasa hivi inavyoonekana ni kama kizazi chake kimeanza kumlipa hivi. Matokeo yamekuwa, ana matokeo ya mwendelezo wa matokeo mazuri sana kwa mechi za hivi karibuni. Tumeshuhudia juzi dhidi ya Sevilla anaibuka na ushindi wa bao 4-1. Hii imekaa vipi?
Ya, unajua Hans Flick ni miongoni mwa makocha ambao wenye mafanikio kwenye mpira wa bara la Ulaya. Ameifundisha Bayern Munich kwenye mafanikio makubwa sana. Akitwaa UEFA mara ya mwisho akiwa Bayern, akiifunga PSG kwenye mchezo wa fainali 1-0, Roberto Lewandowski anafunga ile bao. Ya, amekuja ndani ya Barcelona akifundisha kwenye klabu ambayo inatamani kufanya kitu, kwa sababu Barcelona hapa katikati imepitia wakati mgumu sana. Sasa kile kizazi chao ambacho kimeondoka, kina Xavi, kina Iniesta, kina Lionel Messi, kina Gerard Pique ambao kilikuwa kimeondoka, walikuwa na fight kutengeneza kizazi kipya.
Iniesta.
Hapa katikati kuna rotation za wachezaji wengi sana. Kina Pierre Emerick Auba amelicheza Barcelona kwa wakati fulani, lakini bwana mdogo yule Mbavi yule wa Wolves, namkumbuka mama fulani hivi bonge bonge hivi, aliwahi kucheza pia.
Nani huyu?
Watu walikuwa wanashangaa jamaa anaenda kuofa nini ndani ya Barcelona.
Ya Barcelona.
Kwa kulikuwa na rotation ya baadhi ya wachezaji ambao ulikuwa utarajii kupita kwao, lakini walikuwa ni wakati ambao wanajitafuta kujaribu kurejea. Hata walipokuwa wamemrudisha Xavi awe mwalimu msimu wa kwanza, wa pili akatoa taji. Baada hapo mambo akamwendea vigumu, akaamua kunawa, akaondoka. Amekuja Hansi Flick msimu wake wa kwanza tayari ameshawapa taji tayari. Yes. Lakini ukiangalia kwenye ligi, kwenye michezo kadhaa hapa nyuma ni kama alilegea. Lakini kuwafunga Sevilla katika mchezo wa mwisho ni kama kumeboost ile mbio za ubingwa kwenye yule msimamo jinsi ulivyo, kwa sababu ukiondoa Real Madrid ambao wanaongoza, Atletico ambao wanafuata, Barcelona ndio ambao wanashika nafasi ya tatu.
Moral.
Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Hansi Flick anatakiwa kufanya, hakuna excuse yoyote msimu huu, yeye anapaswa kushinda ubingwa, kwa sababu mtu ambaye anaongoza ligi ambaye ni Real Madrid hana wakati bora sana. Of course amekuwa akipoteza kwenye michezo ambayo hukutarajia kama angeweza kupoteza, na hii imewakosti pia wao wenyewe FC Barcelona, ambao kwenye michezo ambayo hukutarajia watapoteza walipoteza, lakini kwenye michezo ambayo unaweza kuhisi hapa kuna ugumu wameweza kushinda.
Mbona poteza?
Kwa ni mwalimu ambaye anafanya vizuri na tayari mpaka sasa bado yupo, ameshatwaa kikombe, bado yupo kwenye mashindano karibia yote makubwa, yuko bado yuko UEFA anatamba ya ligi ya kwenye mbio za ubingwa. Kwa ni mwalimu ambaye nadhani anaweza kuwapa kitu kizuri mwisho wa msimu. Yeah.
Sawa, lakini pia hapo uligusia kizazi cha kina Lionel Messi. Tumeona kauli ya nyota wa klabu ya wa timu ya taifa ya Ivory Coast ya wa zamani Yaya Toure kusema kwamba yeye kwake yeye GOAT wa muda wote, great of all times ni Lionel Messi. Haya maoni yamekaa vipi? Yani kama yana uchochezi fulani.
Hamna uchochezi. Unajua hiyo ni subjectivity. Maoni ya mtu yoyote kusema mtu fulani ni bora, hiyo ni subjectivity, na huwa siku zote huwa sipendi kujadili hayo maoni kwa sababu kila mtu anaweza kutazama vile ambavyo anaona.
Anaona.
Lakini unapozungumza ubora wa mchezaji, hii debate kwenye hii dunia haijawahi kuisha kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Kila mtu atakuja atakwambia ni Cristiano Ronaldo kwa sababu amefanya hivi, mwingine atakwambia Lionel Messi kwa sababu amefanya hivi. Wote wanapaswa kupewa heshima inayofanana kwa sababu waliutumikia mpira katika hali ambayo pengine imeacha alama kubwa sana. Takriban miaka 20 wakiwa kwenye ushindani, pengine ni bato ambayo haikuwahi kutokea.
Sahihi.
Yes.
Kwa hiyo naamini ni miongoni mwa maoni ambayo watu huwa wanayatoa. So yeye tu, wapo nyota wengi pia washawahi kusema Messi bora, wengine wakasema Cristiano bora. Kwa hiyo kwangu mimi yuko sahihi kwa sababu ni subjective, haya ni maoni ya mtu binafsi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba alikuwa sahihi kusema Lionel Messi yuko bora au hakuwa sahihi kusema kwamba Cristiano Ronaldo sio mchezaji bora kwake. Kwa hiyo haya ni maoni ya watu binafsi. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kuwa na maoni yako, hata mimi pia naweza nikawa na maoni yangu pia juu ya nani bora kutu kwenye nini. Kwa hiyo pia inatofautisha namna ambavyo unaweza ukazungumza kwenye ubora wa wachezaji.
Sawa, labda pengine kutokana na Yaya Toure ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza na Lionel Messi. Hii inaweza ikawa ndo sababu kubwa ya yeye kumboresha kiasi hichi ama ni vipi?
Kucheza na Lionel Messi sio sababu. Kwa sababu wapo wachezaji ambao wamecheza na Lionel Messi still wanamkubali Cristiano Ronaldo. Yeah. Of course kwa yeye Toure kucheza na Lionel Messi, pengine yeye alipata feeling ya kipekee kwa sababu alikuwa naye karibu, lakini huwezi kuondoa ile heshima ambayo anayo Cristiano Ronaldo kwenye mpira wa miguu duniani. Lakini hiyo haiondoi ile heshima ambayo wachezaji wote hao wawili wanayo. Kwa mara nyingi huwa sipingani sana watu ambao huwa wanatoa maoni yao, hasa sasa kuelezea ubora wa magwiji hao wawili wa soka duniani.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo. Ni matumaini yangu umepata nondo nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya michezo kwa siku ya leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kuwa kituo chako bora kabisa cha kukupa zile taarifa zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikushukuru sana, nikukumbushe tu kwamba pia tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Fountain Gate Schools, ambao wao wako tu kuhakikisha kwamba unapata elimu bora, lakini pia sio bora elimu, ni elimu bora ambayo inazingatia misingi mitatu ambayo ni knowledge, wisdom, bila kusahau talents. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kepo Benedict ambaye yeye kakupitisha katika uchambuzi wa haya yote kimichezo ambayo tumejadili kwa siku hii leo. Nikutakie siku iliyo njema. Bye bye.